Bahati. Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye wrong number jana.
Hapana.
Nani dada samani umesikia? Sasa unataka kwenda wapi? Eh? Jana nimekupigia simu tukawa tunaongelea upendo. Ndio nilikosea namba, nisamehe. Umesikia kosa langu mimi nilikosea namba, lakini namba ziliwekwa na mitandao ili kuna wengine wanakuwa wamesahau. Hujui mtu kwa besi kiasi gani. Nilisahau samahani. Naomba nani kumbuka basi.
Kaka, sio mimi nimekwambia. Ambacho unielewi kitu gani hapa?
Mimi sio chizi. Umeona ulivyopita? Nimesikia kabisa sauti ndio maana wewe unafikiri ningekwambia tu hivi hivi nimesikia sauti.
Sasa kaka yangu, wakati nimepita hapa mimi nimeongea. Haya, hiyo sauti umeisikia saa ngapi?
Nani dada, nisikilize. Mbona kwanza unakuwa mkali? Umesikia wenzako yani watu wote unaona hawajaolewa wanawake ni kwa sababu ya jeuri. Watu kuoa huwa tunataka, lakini ni yani maneno yenu hayo ndio yanakuwa yanatufedhehesha. Nisamee ba, nimesikia tu sauti kama.
Kaka, ambacho unielewi kitu gani? Nimekwambia sio mimi. Tuheshimiane.
Umesikia? Na ndio nataka nianze kuongea vya maana, nataka kuondoka kweli. Tusimpe shetani nafasi, penzi bado jipya hili. Unamfahamu Bakhresa? Bakhresa mimi namfahamu. Unajua Bakhresa alianza kuuza viatu. Imagine alikuwa anashona ndara zilizokatika. Mbona ucheki? Abicheke? Yaani yeye akawa anahangaika. Amehangaika, amehangaika. Na bora yeye, yani bora mimi. Yeye ndo alipitia maisha magumu. Imagine hata huu nyama alikuwa hawezi kuvaa hii cheni original hii. Eh? Umeona? Eh. Yaani ninachokifanya umeona? Yaani mimi nilichokuwa naomba, mimi nyumbani naishi pale pale. Mimi sishoni viatu. Sishoni viatu wala sizibi pancha za mabaskeli. Mimi na maduka ya nani haya, naendaga tu nafagia, wananipa hela naondoka. Mimi lazima awe mkweli. Ujue mtu ambaye ni mkweli lazima awe ni muwazi kwenye kila kitu. Sasa nilichokuwa naomba, nilikuwa naomba twende nyumbani hapo dakika moja tu.
Yaani nikwambie kaka, nimekusikiliza wewe. Hizo ngonjera zako hata sizielewi. Naona kama unanichanganya. Mimi sio level zako, sawa?
Wewe unapiga teke bakuli la hela. We acha hivi. Nitakubembeleza. Bale sasa mbona alikuwa hana hela na amepata hela. Nitapata. Wewe ngoja. Mama demu ndo wepesi hivi. Kimekubali ila mimi nimekataa.
Sasa mbona kama nimeona amekusukumiza, ilikuwa shida nini?
Umeona nini? Hapa alikuwa na test kwamba akinirusha kitandani mimi ni mzito.
Sasa kitandani, haya namba iko wapi?
Namba ya nini Juma? Yaani unavyoambiwa mimi nakwambia kakubali, elewa Juma. We masikio huna.
Yaani
Yaani kakubali, mimi ndo nimekataa. Alikuwa ananitaka nikamwambia ba.
kwenye maongezi yako yote sijaona hata sehemu mtu anatoa simu. Kwanza mwanamke unaenda unamuelezaje shida zako, ujala, sijui inamuhusu. Nenda kafesi kwenye mapenzi, unaanza kumwambia sijui ujala.
Nani ka Juma? Juma tutakorofishana Juma. Wewe ni mimi sasa. Na kwa wewe umeamini hujaamini?
Yule kakataa. Kakataa bwana, mwanamke aliyekubali hawezi kuondoka kwa dharau.
Kaka, Juma naona wewe hunijui sasa, naona natumia maneno hutaki kunielewa.
Steven usinikunje, nitakupasua makofi.
Eh? Umpige nani?
Steven, kuna siku nyingi sijapiga mtu.
Eh?
Niachilie Steven.
Kumbe wewe ni mgomvi, mimi sio rafiki yako. Wewe sio mgomvi, kumpumbavu, mjinga wewe.
Allah, Allah.